Amen. Ninapenda Yesu na napenda kumtumikia na ninawapenda wote jameni. Nawapenda sana. Kama Yesu anavyowapenda nami nawapenda, nawapenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuwa napata hiyo nafasi ya kukumbatia kila mmoja wenu ingekuwa vizuri sana, lakini hiyo nafasi inaweza kuwa ndogo, lakini ujue moyo wangu unakupenda. Ambia jirani, moyo ule mama unakupenda. Amen. Hii ibada sijui kama ingekuwa vizuri ama ingekuwa vibaya sana bila wewe. Lakini kwa maana wewe upo na Yesu yupo na Roho Mtakatifu yupo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada iliyopita tulifundishwa kuhusu Roho Mtakatifu ama nguvu ambayo nakaa ndani yetu ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni somo zuri sana. Nampenda Mungu sana ambaye anatupatia vyombo katika nyumba hii. Kila chombo ni cha muhimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu ni wa muhimu sana. Mhubiri ni wa muhimu sana. Amen. Mwinjilisti naye wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora tu kila mtu ajue nafasi yake katika ufalme wa Baba ama katika nyumba ya Baba, basi utaweza kutumika vizuri kwa utukufu na heshima ya jina la Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nafurahia Bwana kwa kunipa nafasi katika ibada hii ambayo Bwana amenipa hii nafasi na neema ya kuwa ndio mnenaji wa ibada hii. Unaweza mpigia Mungu wako makofi ama Mungu wangu makofi. Jamani, makofi ya Mungu wetu tunapigia upande wa juu. Haleluya. Amen. Namshukuru Bwana sana kwa hii nafasi ambayo Bwana amenipa ya kwamba nikaweze kuwa chombo katika nyumba yake na nikawe kiungo katika mwili wa Kristo. Amen. Ambacho kila kiungo katika mwili ni cha muhimu. Ambia jirani, tamani kujua wewe ni kiungo gani katika mwili wa Yesu. Amen. Maana kila kiungo cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunataka tuingie katika neno la Bwana, na naamini Bwana atatubariki na atatujenga sana. Na leo kutoka kwako mahali hapa utatoka ukiwa umejua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na ikiwa wewe ni mwana katika ufalme wa Mungu, pate kujua ya kwamba mahali pangu ni wapi. Maana mwana mzuri anajua nafasi yake ya kufanya vitu katika nyumba yake, nyumba yao. Amen. Bwana asifiwe. Basi tuingie katika neno la Bwana. Roho wa Mungu atatusaidia tukaweze kuyafahamu maneno haya ambayo Roho wa Mungu ameyahimiza ndani mwangu, na tunaamini ya kwamba yatakuwa ya baraka kwetu, yatakuwa ya baraka katikati yetu ama katika mioyo yetu, na itakuwa ni kwa utukufu wa jina la Mungu wetu tunapoyaelewa makusudi ya Mungu kwetu, ama vile Bwana anavyotutazama akiwa mbinguni, anapotutazama hapa duniani, aone watu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi somo letu la leo ambalo Roho Mtakatifu amelihimiza ndani yangu ni kwamba kupatikane katikati yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwana mwema na tabia ya mwana mwema. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe wetu wa ibada hii, na Mungu atatubariki. Amen. Tunapoendelea kujua moyo wa mwana mwema na tabia ya mwana mwema. Amen. Moyo wa mwana mwema ama mwana mwema ambaye anaweza kujulikana. Mwana huyu huwa kazi yake ni nini ama hufanya nini? Moyo Wa mwana mwema hujulikana ama hutambulika wakati wa uhitaji ama wa matatizo, si wakati wa sherehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa mwana mwema ama mwana huyu mwema hujulikana ama hutambulikana wakati wa uhitaji ama wakati wa matatizo. Ndipo mwana huyu hujulikana, hutambulika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaangalia tabia za mwana mwema tunapoendelea kuwa hapa ama tunapoendelea kuhudumiana ama kuhudumiwa na Roho wa Bwana katika ibada hii, maana tunaamini ya kwamba Roho wa Bwana yupo ambaye ni mwalimu mzuri kwetu, atayafunua tupate kuyajua makusudi ya Baba kwetu kama wana wema walio na tabia nzuri ya mwana. Maandiko yanasema tuwe wanafunzi wa Kristo, na Yesu anataka wanafunzi, na pia bado Yesu anataka wana, maana Yesu hata yeye alikuwa mwana wa Baba, na aliposhuka ulimwenguni alifanya mapenzi ya Baba, maana alikuwa mwana mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Some katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza tasoma kuanzia mstari wa 12, mlango wa 17, First Samuel mlango wa 17 kuanzia mstari wa 12 tutasoma hadi mstari wa 17, alafu tutaendelea tena baadaye kama Roho Mtakatifu anavyotusaidia ili upate kuyaelewa ama kuzielewa tabia za mwana mwema. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Kiambi atakuwa msomaji wetu. Naona kuna microphone karibu nawe, mchungaji, unatusaidia kusoma kuanzia mstari wa 12 hadi wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa 17, mlango wa 17, Samueli wa kwanza yule ameweka mlango wa 17 mstari wa 12, na tutaendelea hadi 17 verse. Tusaidie kusoma Pastor kwa jina la Yesu.
Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Nao wale wana watatu wa Yese waliokuwa kubwa walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani, na majina ya hao wanawe watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili wake Abinadabu, na watatu Shama. Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hao watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti ukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bishi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako.
Amen. Takomea hapo kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunataka kuzungumzia mwana mwema. Amen. Na mwana mwema ambaye tunataka kumzungumzia leo, tunaona kwanza tuanze kuziona tabia zake kwa kifupi, alafu tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwana mwema huyu ambaye tumechukua mfano wake kama David ama Daudi. Katika maisha ya kijana huyu kulikuwa na roho ya utiifu ndani yake, wala hakuwa mkaidi.
Hilo ni neno lake la kwanza, ama tabia ambayo inatuanzia kutuonyesha tabia ya mwana mwema. Na ya pili, mwana ambaye ni mwema huwa mwaminifu. Na tunaweza tukaiona tabia hiyo kwa Daudi, mtiifu, mwaminifu. Tabia nyingine ambayo tunaiona tena ama tutaiona tena katika maisha ya mwana mwema. Mwana mwema hupenda kujishughulisha na mambo ya watu wao, wala si mambo yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Utashika hizo pointi tatu alafu tutaendelea baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Daudi, maandiko inaonyesha ya kwamba wakati ambapo Daudi akiwa kijana, maandiko yametujulisha ya kwamba alikuwa ni mwana wa huyo Mbethlehemu ambaye jina lake ni Yese. Na baba yake alikuwa na wana wengi, hakuwa Daudi peke yake. Na Daudi ndiye alikuwa mtoto kama mdogo ama mwana mdogo. Kulikuwa na wakubwa zake ambao majina yao yalikuwa yamenakiliwa hapo katika kitabu chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao wana hawa waliokuwa wakubwa wake Daudi, wana wa Yese, walikuwa wamechukuliwa katika jeshi la mfalme Sauli, wakiwa hao kama ni wanajeshi. Na Daudi yeye alikuwa amefanywa ama amewekwa kuangalia kundi la baba yake Yese. Kundi linatajwa tu la kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona katika tabia ambayo ninaifurahia kwa kijana huyu ama kwa mtu huyu, wakati huu akiwa kijana, baba yake alimwamini. Maana watu wanasema Daudi alikuwa ni kama ni yule mtoto ambaye alizaliwa hakuwa katika moyo wa baba yake sana. Ukisoma maandiko utapata kuelewa vizuri hiyo hadithi. Lakini saa hizi nataka tuone maneno ambayo yananigusa sana kupitia maisha ya Daudi. Kwamba kando ya kwamba alikuwa ni mwana ambaye ni kana kwamba alizaliwa na hakuwa katika pendo la baba yake ama rohoni mwa baba yake, lakini baba yake alijua anapoacha kundi mikononi mwa Daudi litakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonyesha baba yake alimwamini na vitu vyake. Amen. Kwa hivyo moyo ama tabia ya Daudi baba yake alielewa na aliamini ya kwamba nikiacha vitu kwa Daudi vitakuwa salama. Ndio maana aliachiwa kondoo. Watu wakisema kwa sababu ilikuwa pengine hapendwi na baba yake sana, ndio amekafanywa mtu wa kuchunga. Lakini ukiendelea kusoma hayo maandiko itaonyesha ya kwamba huko katika hilo kundi ambalo Daudi alikuwa analichunga kulikuwa na wachungaji, lakini Daudi yuko hapo. Kwa sababu gani? Baba yake ana imani na Daudi. Kwa hivyo tunaona moyo wa Daudi na moyo wa baba yake unamwamini ya kwamba huyu kijana wangu ni mwaminifu kwa mambo yangu, kwa vitu vyangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni mtiifu, akiambiwa nenda ukachunge hata kataa. Enda ukasimamie kundi huko malishoni, ataenda. Anatii sauti ya baba yake. Na ya pili ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa baba yake anaweza kumtuma, peleka hizi chakula kambini. Na tunaonyeshwa ya kwamba ilikuwa ni mikate ambayo siku hizo mikate huko inatengenezwa kupitia matunda fulani na huo unga ikichanganywa. Kwa hivyo ingekuwa ni mtoto ambaye si mwaminifu, angepiga kona apeleke sokoni. Si ndio? Bwana asifiwe. Lakini babake anamwamini ya kwamba huyu ni mtiifu na ni mwaminifu.
Kwa hivyo anapomwambia peleka hii mikate kwa ndugu zako kambini, na ukifika huko patia akida wa kikosi mikate hii, alafu hii mikate mingine patia ndugu zako, anajua atafanya vile baba yake amesema. Kwa hivyo baba yake alimwamini Daudi kwa utiifu na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ingine hapa ni kwamba huyu mwana aliye na moyo wa kupenda kutunza ama kutii, huyu anapenda pia anafurahia kujishughulisha na mambo ya wengine ama mambo ya watu wa nyumba yao, si mambo yake mwenyewe. Yaani mwana huyu si mbinafsi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoendelea kuangalia moyo wa mwana mwema na tabia ya mwana mwema, tupate hivyo vigezo vitatu kwanza tuvikalishe ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tuendelee kujua ya kwamba kumbe wana vitu muhimu ambavyo vinastahili kuwa ndani yao. Na nikitamani hata mimi ama nikipenda hata mimi niwe mwana mwema, ni vitu hivi vipatikane ndani yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kama havipo, Bwana atavipanda leo. Kwa maana Mungu ndiye awezaye kuumba moyo mpya, aumbaye moyo unaompendeza yeye kwa utukufu na heshima ya jina lake kwa wakati ulioamriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, hebu tusonge hapo mbele tena. Daudi huyu amekuwa mwana mtiifu, tena ni mtu ambaye ni mwaminifu, na kumbe anapenda pia kufanya nini? Kujishughulisha na mambo ya watu wao, ya watu wengine, watu wao na watu wengine. Anapenda kujishughulisha na vitu ambavyo vinahusika na watu wao, si binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo moyo huu ama tabia hiyo ya uwana ambayo tumeiona katika somo hili, tunaona ya kwamba Mungu alipendezwa na moyo wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusome tena mistari mingine hapo mbele, alafu tutakuonyesha tena tabia zingine ambazo zinatupasa ama tutajifundisha kuzizingatia zikae ndani yetu. Tasoma kuanzia fungu lingine la 26. Tumeruka ruka vitu vingi tunavijua, lakini kwa sababu ya muda tunaruka vitu vingine tukitafuta hizo points ambazo zitatusaidia zaidi kujua tabia ya kwamba kumbe huyu alikuwa tabia yake ni ya namna hii. Fungu hilo la 26, Pastor. Tusome fungu la 26.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akasema, Je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii?
Ndiyo. Ndiyo.
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Amen. Hebu tukome hapo kwanza Pastor kidogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika hilo jeshi siku hizo za hizo vita, jeshi la Waisraeli walikuwa wamejawa na uoga kwa sababu ya huyo mtu ambaye saa ingine anatafsiriwa kama jitu, mtu jasiri ambaye alijiinua ama alitokezea katika jeshi la Wafilisti ambao alikuwa akipigana na wana wa Israeli ama na jeshi la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiendelea kusoma mistari mingine hapo ya kwamba wakati huo alipojitokeza huyu mtu Mfilisti mwenye nguvu nyingi, mwenye mwili mkubwa, kimo cha juu, aliye na uhodari mwingi kwa vita, alipojitokeza watu walivunjika moyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mfalme mwenyewe alivunjika moyo. Lakini Daudi alipoenda, kwa maana ametumwa na babake kupeleka chakula kwa ndugu zake, aliposikia sauti ya huyo mtu watu walijificha, yeye alitafuta, yani moyoni mwake aliona kwamba huyu mtu anaweza kunyamazishwa. Kwa nini atukane jeshi la Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kwa sababu gani? Watu wameogopa, na yeye si mwanajeshi. Ingaje Waisraeli kila kijana atakapoinuka akifika umri fulani anakuwa trained, anajua hata yeye vita, lakini hajaingizwa kwa jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa sikiliza kile anaongea. Amesikia watu wakiongea kwamba huyo mtu jameni ana ujasiri mwingi. Amen. Huyo mtu anajua vita sana, mpaka jeshi la Israeli wanajificha, wamefadhaika. Lakini huyu tayari anaona anaweza kuleta suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema mtu huyu kwani ni nani? Yaani anasikia ndani yake huyu ni lazima atanyamazishwa. Kwa sababu gani? Ule moyo wa mwana unagusa ndani yake, unaleta msukumo ndani yake ya kwamba hii ni lazima ikome. Bwana Yesu asifiwe. Na tayari yeye hapo anaona ya kwamba hapa ni lazima mfalme awe ameweka tuzo kwa atakayeshinda, atakayenyamazisha. Bwana asifiwe. Anajua hiyo ni lazima iwepo, maana jitu hili ama mtu huyu ambaye anafoka, anaongea kwa ujasiri na anatamani kuliaibisha jeshi la Bwana, kwa maana alikuwa amesimama akitukana jeshi la Israeli kwa siku ngapi? 40. Bwana Yesu asifiwe. Na wanajeshi wako wakubwa wakina Eliabu, amen, ambao ni watu wa kimo kikubwa, wakina Shama. Haleluya. Lakini leo kunapatikana kakijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tayari anaona huyu ni wa kumshinda. Kwa sababu gani? Anajihusisha sana Daudi na mambo yao. Hasemi ni yangu, anasema anayelitukana jeshi la Bwana, mtu huyu atakayemmaliza anapewa nini? Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa tayari amenyamazisha aibu, maana hili jitu linaleta aibu jameni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu huyu ambaye anatamani kila siku analiaibisha jeshi la Bwana na kulitukana ya kwamba Israeli, kwamba katikati yao hakuna mtu awezaye kumnyamazisha, lakini ninajua ya kwamba Bwana yuko pamoja nami, kwa maana ndani yake hiyo roho ya mwana inapiga mbingu ilete suluhisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mwana. Amen. Ninaipenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwana huyo hajigambi. Haleluya. Hata tuangalie jameni tabia zingine, alafu tutaendelea kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia zingine jameni za huyu mwana. Ana moyo. Yaani hupenda kufanya nini? Kuleta suluhisho. Hupenda kuleta suluhisho ama kuleta utulivu, kuleta kukamilisha jambo. Kwa sababu gani? Yeye anaona kushinda, haoni kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye huleta suluhu, hutamani kila siku kutafuta suluhisho ya jambo na haoni kushindwa. Kwa maana ndani yake huyu mtu ama huyu mwana mwema katika maisha yake siku zote hutafuta suluhisho wakati wa matatizo. Hutafuta suluhisho. Hapo 26 tulipoona ya kwamba huyu anauliza, na mtu huyu atafanywa nini atakaye nyamazisha mtu huyu anayeleta aibu katika Israeli? Na akaona ya kwamba analeta suluhisho katika hilo jambo, halitakuweko tena. Ana moyo mkuu. Hiyo ni pointi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Analeta suluhisho, lakini anajua ya kwamba moyo wake si wa kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana moyo mkubwa, si muoga, yani haogopi kitu ama haogopi mtu, haogopi hali. Anapoiona anasema hii, kwani hii ni gani hii?
Hii hata hii si kitu. Kwa sababu gani? Ndani yake ameumbwa ya kwamba analeta suluhisho wakati wa matatizo ama wakati ambapo watu wamejawa na hofu. Mwana huyu huleta nini? Suluhisho, na si muoga, ana moyo mkubwa, haogopi kitu wala haogopi mtu. Siku zote hutafuta kunyamazisha ama kukamilisha jambo, kwa maana haogopi. Atakaa pale akisimamia haki, amekamilisha jambo ama amelifanya litokezee likiwa salama. Yaani huyu mtu hakati tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu hakati tamaa, anaitwa mwana mwema. Amen. Hutafuta kukamilisha jambo na siku zote zaidi sana yeye anatamani kukamilisha, atamani kuona jambo limekamilika, haachi jambo njiani. Kwa sababu gani? Moyo wake umeumbwa ama umewekwa kuona kila kitu kinaenda vizuri kama ilivyo, na si kwa sababu yake mwenyewe, maana hana roho ya ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana huyu tena hupenda kutia moyo ama kutuliza walio katika hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hupenda moyo huu, napenda tabia hii ya kwamba wakati ambapo kumejawa hofu, watu wamejawa na hofu kubwa, lakini moyo wa huyo mwana ama huyo mwana aliye na roho hii anaambia watu msiogope. Amen. Tusome tena jameni, tabia ya huyu mtoto ama mwana, kwa maana huyu ni mwana, ni mtoto lakini ni mwana. Mwana ni yule amekomaa, anajijua, anajua haki zake, anajua nafasi yake ya kufanya jambo kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa 32. Mstari wa 32.
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Ndio. Ati.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Ndio. Hebu soma tena hapo mstari wa 33, pastor.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Ati. Enda mpaka 34. Ndio.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au ndubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi.
Ndio.
Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anapeana ushuhuda wake kwa mfalme. Maana mfalme tayari yeye anamuonyesha ya kwamba huwezi wewe Daudi, wewe ni kijana tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Daudi anamuonyesha mfalme ya yale mapito aliyoyapitia wakati akitunza kundi la baba yake. Haleluya. Ya kwamba kulitokezea wanyama huko, akina simba na akina dubu. Na dubu ni mnyama mkubwa kabisa, si tunajua jameni? Lakini huyu kwa maana moyo wake ukiwa na moyo ambao ni wa kutamani kuona kila kitu kifanyike vizuri, hajali, haogopi, hakuogopa dubu, hakuogopa simba. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, kwa maana ana moyo wa kupenda kutunza vitu vinavyowekwa chini ya ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia mfalme usizimie, na anamtia moyo mfalme. Mfalme asizimie moyo mtu yeyote, kwa maana mtu huyu ama Mfilisti huyu hata namueleza vizuri, yani anajua kabisa yuyu yuko nje ya ahadi za Mungu. Anasema Mfilisti huyu Asiyetahiriwa asikuogopeshe mfalme. Huyu hataendelea kutukana jeshi la Bwana, hata kuendelea kutukana wana wa ahadi za Mungu. Mfalme anamwambia wewe huwezi Daudi, wewe ni kijana tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi anajieleza vile alivyotunza kundi la baba yake, vile alivyotetea wanakondoo wa baba yake, na walipokuja wanyama aliwararua anavyosema. Kwa hivyo akamwambia mfalme, usiogope, asizimie moyo mtu yeyote, kwa maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa Bwana anaweza kumkomesha kupitia mimi, ili Bwana akatukuzwe katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwana mwema. Haleluya. Haogopi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakati tamaa. Haleluya. Anaangalia kuleta suluhisho wakati kuna tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia kukamilisha kitu vizuri, si akiache katikati. Amen. Angalia jirani, muulize, je, wewe unajua ni mwana wa aina gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna jirani karibu, tafuta jirani, maana lazima uongeleshe mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe unajua ni mwana wa namna gani? Ni kati ya wale wanaotia moyo ama ni kati ya wale wanaovunja moyo? Bwana asifiwe. Lakini huyu tunaona alikuwa na roho ya kutia moyo hata mfalme. Anamwambia mfalme, sizimie moyo mtu yeyote, kwa sababu jambo hili ni lazima likome kama Bwana aishivyo. Na ana ushuhuda ya Mungu alivyomtetea na kumpigania alipokuwa anatunza kundi la baba yake. Alisimama akitetea, akipigana na wanyama wakali ili kundi la baba yake liwe salama. Anasema hata huyo Mungu aliyekuwa nami siku hizo, hata leo yuko pamoja nami, apate kufanya nini? Kukomesha aibu. Yaani mwana mwema hapendi kuona aibu katika boma yao. Haleluya. Tazama jirani tena muulize, wewe ni mwana wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ama ni yule ukiwa Nairobi, ukifika nyumbani, nyumba ya mama yako imezungukwa na nyasi mpaka hapo nyuma, unaanza kuangalia huyo house boy, kwa nini hafanyi vizuri? Kwa nini hafanyi vizuri? Ingekuwa wewe umwema, haleluya, ukiona kumeharibika unasimama hapo, tunatengeneza namna hii namna hii, wala haulalamiki, maana mwana mwema hapendi aibu ipatikane kwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na si jameni, kwa maana sisi ni wana wa Mungu, hatutataka aibu ipatikane katika nyumba ya baba yetu. Haleluya. Bwana ataumba huo moyo ndani yetu ya kuona kila kitu kinafanywa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanya kwa ubora, si bora kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, tunafanya kwa ubora, si bora kufanya.
Sio bora kufanya.
Haleluya.
Amen.
Huyo ndiye mwana mwema ambayo Mungu mwenyewe anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utasema na mimi ni mwana wa jinsi gani jameni? Hebu tuangalie kwanza, tunauiga mfano wa nani? Si Daudi peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wanafunzi wa Yesu, si ndio? Kama Yesu mwenyewe anasema yeye alikuwa mwana kwa baba yake na alifanya kile baba alichomtuma kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe utasema si mwana, utafanana na nani? Uliza jirani, utasema huu mwana ufanane na nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza. Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza, tunasoma fungu la 10 hadi la 13. Tuangalie hapo. Yesu anazungumza maneno haya. Yohana mlango wa kwanza 10, kuanzia verse 10 up to verse 13. Pastor tusaidie kusoma kama ameshapata kwa jina la Yesu.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Ndio.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Amen. Ndio. Ehe. Ndio. Amen. Ni kina nani hao? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kina nani hao? Waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Mungu. Ni kina nani hao? Mimi ni mmoja wao, si ndio? Wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Uliyepewa uwezo kufanyika mwana wa Mungu ni wale ambao wanaliamini jina la Bwana Yesu. Hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa Yesu mwenyewe alikuweko kabla ulimwengu, lakini alipokuja ulimwenguni alifanya kile Baba alimtuma kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena kitabu cha Yohana tena, mlango wa 6 38.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi ya Baba aliyenipeleka.
Ehe. Ndio, endelea.
Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho.
Ehe. Ehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Yesu ambaye ni Mungu, lakini alikuja kama ametumwa na Mungu, na anasema nilikuja ili nisifanye mapenzi yangu mwenyewe. Na assignment yake ilikuwa ngumu huyo Bwana Yesu jameni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa maana ni mtoto ama ni mwana aliye na roho ya kumtii baba yake na kufanya vile baba alivyotaka vifanywe, alitii akaja na afanye mambo hayo ambayo ni magumu, lakini ni kwa sababu anapenda mapenzi ya baba yatimizwe kupitia maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ikiwa sisi ni wana jameni katika ufalme wa Mungu, inatupasa tujue ni vitu gani inavyotutaka kufanya, zinazotupasa kufanya. Bwana asifiwe. Wewe haukuokoka tu ungoje tu kwenda mbinguni, mtakatifu wa Bwana, lakini kuna vile ambavyo Mungu alitamani, anatarajia wewe kama mwana wa Mungu ukafanye kwa ajili ya ufalme wa baba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haukuokoka ukae tu mtakatifu mzuri. Uwe mtakatifu na ukajua nafasi yako ni gani kama mwana wa Mungu katika nyumba ya baba yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama Bwana amekuitia kuwatia moyo wengine kama Daudi alivyofanya, unatia moyo vizuri. Haleluya. Kama Bwana amekuitia kusimama ukiona hii kitu hii, si tunaiona hii, unaweza pata imebambuka, lakini watu wanaiangalia tu, isipokuwa hii haijabambuka, isipokuwa imeanza kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata lungunika mwana mwema atatafuta mbinu ya kukava hii kitu. Amina. Haleluya. Atatafuta namna ya kuboresha katika madhabahu ya Bwana, kwa maana ni mwana mwema na amejua nafasi yake ya utendaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Hautakuja kikao ukilalamika. Ukija kuchelewa na gusa kiti kama kimefutwa, hujui aliyefuta ni nani. Uliza jirani, unajua anayekifuta ni nani hicho kiti? Bwana Yesu asifiwe. Ni mwana mwema ambaye anajua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwana mzuri ambaye anajua katika nyumba ya baba yangu hakustahili kuwa na vumbi. Haleluya. Wanakuja mapema, maana kila siku huku kuna shinda watu. Na watakuja upate huu mkeka sasa uko vile. Unaona hizo printers zinaonekana vizuri. Kuonyesha kuna mwana mzuri ameamka mapema. Saa ile wewe mwenyewe umeamka, ukijinyosha, ukifunika blanketi miguu, ukiyatoa nje kwanza pigwe na kaupepo, alafu utoke pole pole uende bathroom uoge, Ukimaliza ukae kwa dressing mirror yako. Upake rangi hapa upanguse. Upake ingine hapa upanguse. Upake hapa upanguse. Mpaka uone ile imetoshea na ile nguo nataka. Lakini kuna mwana mwema amefika hapa kabla morning glory haijaanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amefika kabla wewe hujaamuka. Na kwani kwao hakuna baridi huyo? Bwana Yesu asifiwe. Ama nafikiri hana duvet ile nzuri, ndio akachomoka mapema. Ni anajua nafasi yake, duvet yako nayo amepiga teke. Akasema ni lazima niende kwa nyumba ya baba yangu masaa yanayofaa, watu wakiingia waone nyumba ya baba yangu ni safi. Mbie mwana mwema anajijua. Mwambie jirani, mwambie mwana mwema anafanya nini? Anajijua. Anapojijua, kujijua ni kujua nafasi yake. Haleluya. Kwani mmenuna wapendwa? Hebu angalia jirani kama amenuna. Ama ni huyo? Ama ni huyo? Anayekawia sana hapo kwa dressing mirror. By the way, wanabidii hao. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa dress, anajaa, anaivaa, anaiangalia ni Hii hainikai vizuri. Anatoa, anachukua ingine, anaiangalia. Hapana. Anaiweka. Yaani huyo anatoshea sana hapo, lakini mahali pengine hajijui. Hajijui. Asante kwa yule aliyemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ambaye amesema hajijui, sema isiwe mimi kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe huwa unajijua vile unajijua, uonekana unajijua, hata mbingu inajua unajijua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunajijua jameni na kujua nafasi zetu kama wana wa Mungu, tutatunza nyumba ya baba yetu, tutatunza vitu vya katika ufalme, hatutaviacha vikitumiwa hovyo hovyo, hatutataka aibu itokeane hapa. Haleluya. Wewe mwenyewe hautavaki aibu aibu, kwa maana hutaki aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hutakaa katika nyumba ya baba yako ukiwa watu wanasikiliza wewe nini? Yaani, hebu mwangalie jirani, mwambie unajijua. Na unajua mahali unapokaa ni pa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukijijua, ukijua wewe ni mwana katika ufalme, utakaa ukibehave, kwa maana katika ufalme watu wanakaa jinsi gani. Haleluya. Kama wewe ni kabinti, hutachokesha chair lady na vice chair lady kukuonyesha jinsi ya kuvaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo roho ikikaa ndani yako inasaidiwa na roho wa Baba. Bwana asifiwe. Hiyo moyo wa kufanya kile ambacho Baba anataka kifanywe inasaidiwa na roho wa Baba. Kwa hivyo huyo roho wa Baba akikaa ndani yako atakusaidia, atakufundisha, atakushauri hata jinsi ya kukaa kanisani. Hutakuja kanisani ukiwa kikwazo. Haleluya. Jua nafasi yako kama mwana mwema, maana mbingu inataka mwana mwema. Katika ufalme tunataka wana wema, katika nyumba hii tunataka wana wema. Haleluya. Si watoto tu. Mbie jirani, si watoto tu. Amen. Najua utoto unaweza kuendelea mpaka mvi zimemea na utoto uko nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu haujajijua ya kwamba wewe ni mwana. Mwana hujua nafasi yake, hujua vitu vinavyostahili kufanywa kwa wakati kwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wanapopatikana wana katika nyumba hii, mbingu itafurahia na mama naye atafurahia jameni. Haleluya. Maana mwana hataki vitu vya aibu kwao. Haleluya. Na yule anayekuja mtumishi akuja goi goi, akijapata wana wamefanya vitu, hata huyo mtumishi goi goi apate nguvu.
Na wengine wanajitoaga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni serious kwingine. Mtumishi ambaye anapenda kufanya vitu goigoi, wana wakikua wakijua nafasi zao, wakitokezea wakati kazi zinafanywa na mtumishi goigoi naye amekuja masaa mabaya mabaya, akifika hapo wana kila kitu kimepangwa kinaendelea, watajitoa. Watumishi goigoi, haleluya, ambao nataka walipwe hata akimwagia miti ya chachi maji. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni hiyo ni opportunity Bwana amekupa ya kutunza bustani ya Bwana ili ubarikiwe. Anataka kimwagilia maji alipwe. Na akiona huyu mama ana moyo wa kulipa, maana anaambiwa katika shamba la Bwana walishwe. Anafanya goigoi, pengine anatoka afanye kibarua mahali pengine tu muongeze. Yaani unataka kuongezwa mshahara kwa kazi ndogo ambayo haionyeshi, haionekani. Daudi alifanya ilionekana, hakutaka kulipwa na Sauli, lakini anajua kuna tuzo ambalo mtu anapewa. Singoja hilo tuzo kutoka kwa Bwana wewe. Haleluya! Tamani hilo tuzo kutoka kwa Bwana. Ukiwa mwana mwema unayefanya kwa ajili ya Mungu wako, unayetafuta kukomesha aibu, wakati ipo inapokoma aibu, Bwana atakutuza yeye mwenyewe. Haleluya! Mwana mwema. Jameni, si Bwana atupatie wana wema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunapopata wana wema jameni, hatutapata mafundi wakora. Sasa hizi tunataka tujengewe jukwaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wana wazuri wako hapa, ni madesigner. Na roho wa Bwana akipanda hii roho ya mwana mwema, hatutaki kutafuta madesigners nje tufanyishwe kitu holela holela, watu wakirukaruka waanguke kwa madhabahu. Hapana, hapo wana walio na vipawa ndani yao, walio na ujuzi ndani yao, haleluya, wasioogopa ndani yao, ambao hawataki kitu cha aibu kitendeke kwao. Sambie Bwana anifanye mimi. Amen. Bwana anaweza kukupatia hiyo roho ufanye vitu ambavyo vitampatia Mungu utukufu, vitu visivyoona aibu. Tumechoka vitu vya aibu aibu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vya aibu aibu navichukia mimi sana, sivipendi yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka wana wema ambao watakuwa na moyo wa Daudi, watakuwa na moyo wa Yesu, waseme kile Baba alichonituma kukifanya nitakifanya, hata kama ni kuwafufua siku ya mwisho nitawafufua, lakini nitawatunza. Ni moyo wa mwana anayefanya kile kitu Baba anataka. Amen. Kwa utukufu wa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tena tunaona huyu mwana mwema pia anapoendelea kuwa mwana mzuri katika nyumba ya baba yake. Mwana huyu pia kumbe ni kiungo katika mwili wa Yesu. Wow. Bwana asifiwe sana. Tuangalie huyu mwana mwema kumbe ni kiungo katika mwili wa Yesu. Haleluya. Asi kwa kuwa tuwana katika ufalme wa Mungu wetu jameni, tu mmoja pamoja na Kristo. Hatuko tu watoto tu peke yake, hatuko viungo tu mbali, hapana, tu mmoja pamoja na Kristo. Kwa hivyo chochote tunachokifanya tunafanya tukiwa pamoja na Kristo, kwa maana si ni viungo katika mwili wa Kristo Yesu. Amen. Kwa hivyo kawe ni kiungo katika mwili wa Kristo Yesu, utafanya hautasinywa. Amen. Utasikia unasongezwa na yani unatiwa shauku. Amen. Kwa maana mwana huyu ndani yake huwa na mzigo. Sema mzigo. Haleluya. Mwana mwema huwa na nini? Na mzigo. Si yeye mwenyewe ni mzigo, huwa na mzigo, huwa na shauku, huwa na msukumo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asimamiwi kufanya jambo, anasukuma kutoka ndani, na anaposukuma kutoka ndani analifanya kwa moyo wake wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Bwana tusaidie tuwe hao wana walio na mzigo wa kufanya kwa ajili ya Bwana, kwa maana sisi ni viungo katika mwili wa Bwana Yesu. Some Wakorintho wa kwanza 12. Korintho wa kwanza mlango wa 12. Nitakusoma kuanzia mstari wa 14 hadi wa 17.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
Kumbe ndio.
Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Hebu ngoja kidogo pastor. Tuanzie hapo mstari wa 12 tukishuka mpaka hapo 14. Alafu tutashuka hapo mbele zaidi. Anzia mstari wa 12.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Ndio. Ndio.
Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja.
Ndio, haya tuendelee. Amen. Ndio. Amen.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
Ndio.
Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Ati.
Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia?
Aha.
Kama wote ni masikio, kuwapi kunusa?
Hebu tukome hapo pastor. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaonyeshwa kwamba katika mwili wa Kristo ni mwili mmoja, lakini viungo ni vingi. Na kila kiungo ni cha muhimu, kinahitajika katika huo mwili. Ili uwe mwili ni lazima kuwe na kamkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ikiwa kiungo hiki mkono kitasema hana haja na mguu, Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa nataka ile speaker itanishwe kuangalia pande hii, huu mkono utafikaje pale? Si lazima utumie mguu. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hata mguu kuenda pale, si lazima utumie jicho. Ndio limeona ile speaker inastahili kutanishwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kila kiungo katika mwili wa Kristo, maana mwili ni mmoja nao na viungo vingi, lakini hivyo viungo vyote ili vifanye kazi, ili vipate kutumika kila kimoja mahali pake, ni lazima ziunganishwe katika huo mwili mmoja ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi watumishi, sisi wanadamu wa Kristo, wainjilisti, madiko na madikoneses, haleluya, na hao wote tulio katika nyumba hii. Unaona mimi sina kitu cha kufanya. Hapana, ni haujajua mahali pako pa kufanya kitu. Lakini unapojua mahali pako pa kufanya kitu, utafanya. Kwa maana pengine wewe ni jicho katika huo mwili, pengine wewe ni sikio katika huo mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine wewe ni mguu katika huo mwili. Unahitajika katika nafasi yako kama kiungo katika mwili wa Kristo. Kwa hivyo viungo vyote ambavyo viko katika mwili vyote vina maana, na huwezi kusema mimi sina haja na hiki, kwa maana bila hicho pengine wewe hautakaa vizuri, hautakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Useme sina haja na macho, Kwa maana macho yanaona vitu vya watu. Sasa utatembea namna gani? Sina haja na masikio, kwa maana masikio nasikia vitu hata kama hujaambiwa usikie unasikiliza. Sina haja na masikio. Utaishije bila kusikia sauti ndani yako ama nyuma yako? Ni lazima kuwe na sikio ambalo litatumiwa kukuelekeza njia ndiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa wangu, mchana wa leo tunaomba ya kwamba Bwana atie hiyo roho ndani yetu. Tukiwa na roho ya mwana mwema, pia tukapate kujua tukiwa wana katika ufalme wa mbinguni ama ufalme wa mbingu, tunahitajika kuwa sisi kujua hisi ni kiungo katika mwili wa Bwana Yesu. Na katika mwili wa Bwana Yesu tunapojijua ya kwamba mimi ni kiungo cha namna gani, hautakaa bila mpango. Bwana Yesu asifiwe. Hautakaa bila mpango. Hutakaa bure bure. Hutakaa holela holela. Hapana, utajua nafasi yangu ni hii, ni lazima niifanye. Kwa nini? Bwana anapokuja, Bwana Yesu asifiwe, atakuja aangalie hiyo kazi ambayo umeitiwa kufanya. Amen. Maana tumeokolewa jameni, ili tukaweze kufanya nini? Kumtumikia Mungu. Ambia jirani uliokolewa utumike. Na hauwezi kutumika hovyo hovyo. Hauwezi kuwa mahali popote. Ni lazima Bwana kuelekeze mahali pako pa kufanya ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoelekezwa mahali pako pa kufanya, hautalalamika. Maana utajua ni mimi na mimi na Yesu. Kwa maana mimi na Yesu tutafanya kazi hii ikamilike kwa wakati unaofaa, kwa wakati ulioamuriwa. Maana mimi ni chombo, ikiwa ni kiungo bado ni chombo, ni silaha mikononi mwa Bwana. Haleluya! Wewe pia ni silaha mikononi mwa Bwana. Kuwa chombo katika nyumba ya Bwana, kuwa kiungo katika mwili wa Kristo, wewe ni silaha mikononi mwa Mungu. Amen. Mungu anaweza kufanya kazi pamoja na wewe, anaweza kufanya kazi pamoja na mimi, anaweza kufanya kazi pamoja na sisi. Kila mtu anapojua mahali pake kama mwana mwema. Bwana Yesu asifiwe. Na anapofanya kitu mwana mwema, kila mtu atataka kujua mtoto huyu ni wa nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuangalie mwana mwingine na tunamalizia hapo jameni. Katika kitabu cha Wafalme tena, not Wafalme, Samuel. Samuel wa kwanza mlango wa 14. Kuna mwana mwingine hapo ambaye ananitia moyo sana. Maana mwana huyu ni yule hakuogopa na hakuangalia ni nani na nani wako karibu, ni nani na nani wanastahili kufanya, isipokuwa yeye aliposimama nafasi yake kama mwana. Amen. Maana nilikwambia mwana haogopi, hana roho ya uoga. Amen. Na mwana mzuri halalamiki. Mwana mzuri akiona kitu kinaenda makosa ni wa kushughulikia haraka. Yaani maneno yake ni machache. Mwana mwema. Amen. Mwana mwema maneno yake ni machache. Nampenda sana huyo mwana mwema. Mungu wangu, usinifanye kuwa mwana mwema. Na unaponifanya mwana mwema, utanipa wana wema Bwana. Maana maneno yao yakiwa machache, matendo yatakuwa ndio mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma hapo Mfalme wa kwanza, Samuel wa kwanza mlango wa 14 mstari wa kwanza na wa pili. Tuangalie hapa mwana mwingine ambaye mwana huyu anaweza kuhatarisha maisha. Ahakikishe kila kitu ambacho kinaleta aibu kimekomeshwa. Kwa hivyo haogopi hatari. Mwana mwema huyu wa Mungu, sunipe hawa wana. Mlango wa 14 Samuel wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Basi ikatukia siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyechukulia silaha zake, haya, na tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili.
Ndio.
Walakini Hakumwarifu babaye. Naye Sauli alikuwa akikaa katika upande wa mwisho wa Giba, chini ya mkomamanga ulioko kwenye uga, na hao watu waliokuwa pamoja naye walipata watu 600.
Komamanga. Ndio. Ndio. Haya, turuke tusome mstari wa 6, pastor.
Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa.
Ndio.
Yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, angalia mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Bwana asifiwe. Mwana mwingine huyu. Kuna jeshi ambalo liko karibu na baba yake na makomanda na maakida, lakini wameketi, sijui wanapanga mpaka siku gani. Lakini mwana huyu akasikia ndani yake hawezi tulia, ana msukumo, ana mzigo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuwa na huo msukumo na mzigo kufanya kitu, Bwana anampatia mbinu ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na haogopi, hajali wale wamemzunguka baba yake. Maana inaonyeshwa hapo mfalme ameketi na watu 600. Sijui anapanga hayo mambo mpaka siku gani. Lakini hapa Daudi, Yonathani, si Daudi, huyu ni Jonathan, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Jonathan. Ana kijana ambaye hutembea naye, anamhusisha yeye jambo ambalo anataka kufanya wakiwa wawili tu. Haangalii jeshi, haangalii wale waliomzingira baba yake ambao wanampatia advice, unastahili kufanya hivi saa hizi mfalme. Ingawa saa nyingine hata kuna wale wanampatia advice mfalme, wanampatia njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anashikana na mtu mmoja ambaye roho yake ni kama yake. Amina. Unapokuwa mwana mwema, Bwana atakuunganisha na mwingine mwenye mawazo mazuri kama wewe. Haleluya. Ambaye hata kuvunja moyo kile unataka kufanya. Maana hapo mstari wa 6 inaonyesha, namwambia haya sasa tuwavukie, ingawaje ni mahali pa hatari. Yaani mwana mzuri ambaye anatamani mambo yakamilike vizuri haogopi hatari. Yaani yeye huhatarisha maisha yake mradi aone jambo hili litakamilika na litafanyika kwa vizuri. Na linapofanyika anasema Bwana haokoi kwa wengi ama kwa wachache, ni wale ambao wamejua nafasi yao na wakati wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale wanajua nini nafasi yao na wakati wao. Uliza jirani, je, unajua nafasi yako na unajua wakati pia? Maana wengine wanakaa mpaka wakati unapita. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa mpaka wakati unafanya nini? Unapita. Kwa hivyo mwana mwema hutiwa roho ama hupewa moyo wa kujua majira haya ndiyo ya sawa kufanya jambo hili. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo roho hiyo inapokuwa ndani yetu, Bwana atatujulisha wakati na majira na mtu wa sawa wa kutembea na yeye. Hutatembea na kila mtu. Bwana asifiwe. Kile kilicho ndani yako ukimhusisha yule mtu ambaye ako na roho kama yako, atakwambia na tufanye. Haleluya. Usiogope kufanya, tufanye, kwa maana mimi hapa moyo wangu ni kama moyo wako. Haleluya. Si Bwana tupatie hao wana leo ambao moyo wao utakuwa kama moyo wangu, ambao moyo wangu utakuwa kama moyo wao. Kile ambacho ninatamani kifanyike, hata niambia hapana, atasema Bwana anavyofanya, hafanyi na wengi, anafanya hata na sisi. Unaona walitengeneza hii mkeka, hawakuwa wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni watu ambao mioyo yao imeambatana kwa wakati ulioamuriwa, kwa kusudi ambalo limeruhusiwa kufanyika na likakamilishwa kwa wakati. Kwa sababu gani? Alipatikana mtu. Muulize, je, wewe ni mtu? Bwana asifiwe. Alipatikana nani? Mtu. Alikuwa na maono, akahusisha mmoja, mmoja akahusisha mwingine, likakamilika kwa wakati ulioamuriwa. Kwa maana kuna mmoja alikuwa na kiungo cha jicho. Muulize, wewe unajua ukiwa kiungo gani? Bwana Yesu asifiwe. Mmoja alikuwa na kiungo cha nini? Cha jicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Yesu kwa walio na viungo vya macho, wanaona kitu kinachofaa kwa wakati unaofaa. Amen. Na wanapofanya hivyo wanahusisha yule ambaye Roho Mungu akimwonyesha huyu ndiye mkono, anafanya kwa haraka. Kwa sababu gani? Viungo vyote vinafanya kazi pamoja kwa wakati ulioamuriwa na Bwana, kikamilike kitu hicho. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Naomba Bwana atusaidie katikati yetu, atengeneze moyo wa mwana, mwana mwema, mwana awezaye kukomesha aibu kwao, mwana ambaye angependa kitu kikamilike kwa wakati, mwana ambaye haogopi watu ama mambo yanayotendeka, mwana hodari, mwana anayetia moyo. Haleluya. Mwana anayetia moyo, mwana anayetuliza, na si atulize tu atuanyamaze, hapana, anatuliza watu wasiwe na hofu, na halafu anainuka anashughulikia hilo jambo haraka. Bwana atupe wana hao. Naomba tusimame. Roho wa Mungu anahuzunika ndani yangu, kwa maana kunao wana lakini hawajajua nafasi zao ili waonekane wana wema. Roho wa Mungu anahuzunika ndani yangu kwamba wako wana wametulia lakini hawajui wakati wao. Bwana tusaidie ya kwamba Roho Mtakatifu akujulishe wakati, akujulishe nafasi yako na akuondolee uoga. Wengine wamejawa na uoga, lakini Daudi hakuwa muoga, Yonathani hakuwa muoga, kwa maana ilikuwa ni wakati umeamuriwa na Bwana kwamba hao wana wakomeshe aibu katika Israeli. Na Bwana anaweza kutumia wewe ukiwa mwana ambaye Roho wa Mungu ndani yako atakuonyesha nafasi yako, atakujulisha wakati huu. Bwana atatumia wewe. Bwana atatumia wewe. Nyosha mikono mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Sihikama sintarabasaya. Haleluya. Shikitaba zuribekea masaya. Ruko masante la hurimehasea. Renese bekeanta la bazia. Sonto rika sentele ribihaya ma sikatela ramazo da bazia. Rinakaya mahantele rosia. Telisaya rakosa dabalabo rosika ramazaya. Enda mbele za Bwana. Ukiweza kupiga magoti unaweza kupiga, ukiweza kuinua mikono mbele za Bwana unaweza. Mwambie Bwana, nisaidie nijue mimi kama mwana katika ufalme wako, nafasi yangu na wakati wangu ni upi? E Bwana, unaweza wewe Bwana, maana hauokoi watu kwa bure. Hukutuleta hapa kwa bure, umetuleta hapa kwa makusudi ewe Bwana, ili tukapatikane katika ufalme wako, tukapatikane Tuweza kukomesha vitu vya aibu, tukapatikane tuweza kukamilisha mambo kwa wakati. Oh, resika bahantela rabazaya rikoseka talara rabosia nerisika bazantela rokamaze rikokasentalara buramaze debozaya okose talamaze darabozia. Katika jina la Yesu, ewe Roho wa Bwana uwezaye kutufunulia nafasi ambazo ungetaka tuwe, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Chukua nafasi ndani ya mioyo yetu ili ukatujulishe, ndiposa Bwana tukawe wale wana walio wema ambao Mungu unaweza ukawatumia katika maisha yetu, ukawatumia katika ufalme wako, ukawatumia katika nyumba yako. Orokomazanta la basaya, katika jina la Yesu. Ewe Roho wa Bwana uwezaye kuyafunua haya, kayafunue ndani yetu, tukapate kujua Bwana tuko viungo katika mwili wako, lakini hatujajua ni kiungo gani tunaweza tukatumika. Bwana, mchana wa leo Roho wako atusaidie tukajue kama sisi ni viungo katika mwili wako, tukapate kujua ni kiungo kipi katika mwili wako, maana hatuwezi kukosa kuwa kiungo katika mwili wako Bwana, lakini Roho wako anaweza akatufunulia, akatujulisha nafasi hiyo ili tukatende bila kusukumwa. Haleluya. Kela senta rabazia kaka tolaba ribebosia santa, katika jina la Yesu. Ewe Yesu uliye mwana katika ufalme wa Baba, umekuja ukatufanya kuwa wana, nasi tukapate kutumika pamoja nawe. Lakini Bwana, mara nyingi hatujui nafasi zetu za kutumika. Roho wako tufunulie leo, tukajue tu viungo katika mwili wako. Haleluya. Likosata retebehaya mazaya rekepata la rabazia. Haleluya. Kama ungependa kujua kwamba we ni kiungo cha aina gani katika mwili wa Kristo, ili katika utendaji wako usitende kwa kung'ang'ana. Maana kama ni mguu haung'ang'ani kutembea, kama ni jicho haling'ang'ani kuangalia, kama ni mkono haung'ang'ani kushika microphone. Ili Bwana atujulishe. Na unajua wewe unaweza kuwa ukiungo lakini hujui nafasi yako. Roho wa Mungu anaweza kukujulisha leo kama una hilo tamanio. Roho wa Mungu anaweza kukujulisha leo kama una hilo tamanio. Kama wewe ni chombo katika nyumba ya Bwana, lakini huchombo hujui ni chombo cha aina gani, Bwana anaweza kukujulisha leo ukiwa na hilo tamanio ili ukafanye. Maana tumeokolewa jameni, tupate kutumika katika ufalme wa Baba yetu, tukapate kuona. Naweza kuwa wewe ni jicho, lakini kwa maana haujajua, jicho liko pale ndani lakini limefungika, hauoni. Hata pengine jirani unayekaa naye ni mtu wa ajabu tu, lakini hauoni, maana jicho halijafunguliwa. Maana ni Roho Mtakatifu aweze kufunua vitu ambavyo tumepewa na Baba vikaweze kutumika katika nyumba yake. Lakini kwa maana haujui, unakaa na jirani ambaye ni wa ajabu na hujui. Na pengine Mungu anaweza tumia wewe kiwa jicho katika nyumba ya Baba kumwonya. Pengine anatafuta mtu atakayemwonya tu kwa upendo tu na abadilike. Lakini kwa maana wewe ni jicho lakini limefungwa, Roho wa Bwana anaweza akafungua leo, akukujulishe nafasi, akukujulishe wewe ni mwana, unastahili kukaa nafasi yako kwa wakati wa aina gani. Njoo hapa mbele, tutaomba. Bwana atakujulisha. Hautakaa kwa kung'ang'ana. Unapenda kufanya kitu, lakini kwa maana hujui ufanye kwa njia gani, Bwana atakujulisha vile utakavyofanya leo, maana yuko hapa. Ajitakasie vyombo, atie nguvu vipawa vinavyokaa ndani yetu, vipate nguvu ya kutumika kwa wakati ulioamriwa, maana ni wakati huu. Haleluya. Shikala marabose karabazaya. Njoo hapa mbele, tutaomba na Bwana atafungua macho yako. Miguu yako ya utendaji Bwana ataitia nguvu. Mikono yako itapata nguvu ya kutenda kwa urahisi, ili uwe yule mwana mwema ambaye mbingu inamtafuta, mbingu inamtarajia ya kwamba yupo, akaitwa mwana mwema ambaye Mungu na mbingu ilitambua ya kwamba yuko Daudi mwana wa Yese ambaye moyo wangu unapendezwa na yeye. Bwana anaweza kukufanya kile kitu ambacho anatamani kitokezee katika maisha yako na katika ufalme wake, ili ukapate kufanya kwa ajili ya Bwana, na Bwana atatukuzwa kupitia wewe, maana yuko hapa na Roho wake ni mwalimu, Roho wake ni mshauri, Roho wake atakuelekeza. Hautang'ang'ania jambo, hautasukuma kufanya, maana Roho wa Bwana atakusaidia kufanya kwa utukufu na heshima ya jina lake. Haleluya.